Ni mchezo baina ya Simba na Yanga hii leo tarehe 4 ya mwezi wa kwanza 2019, dabi ya Kariakoo ambayo inakutanisha miamba ya soka wanaume 22 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kama unavyoona mashabiki wanazidi kuingia katika uwanja wa Taifa ili kuweza kushuhudia kandanda safi kabisa kutoka kwa miamba hii ya soka ya Tanzania, watani wa jadi Simba dhidi ya Yanga. Mashabiki mbalimbali kama unavyowaona wamehudhuria kwa wingi kwelikweli na wanazidi kuingia katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Hii ni Kidani Stars, mimi ni Abdallah Hamza, nyuma ya kamera yupo Dismas Hilali. Tutakuletea matukio yote ambayo yanaendelea katika uwanja huu wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mambo vipi?
Fresh nakuaje?
Ni mshabiki wa Yanga nadhani hata shati yenyewe inaonyesha. Umejiandaje kwa mchezo siku ya leo?
Nimejiandaa vizuri.
Kwanza jitambulishe, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Shukuru, ali maarufu Shukulavu.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Umejiandaje kwa matokeo ya mchezo wa leo ambayo atakayotokea dakika 90?
Ni kiukweli kilichonitoa nyumbani ni ushindi pekee ndio kile ambacho naamini nakuja kushinda na kwa asilimia kubwa.
Lakini mashabiki wa Simba wanasema timu yenu ni dhaifu na wanaweza wakapata pointi 3. Wewe unawaambiaje mashabiki wa Simba ambao wanasema timu yenu ni dhaifu?
Hapana, wape salamu kuwa hii sio Yanga ile ya unga unga. Hii ni Yanga.
Kitu gani ambacho kinakuaminisha wewe mchezo wa leo unaweza ukashinda?
Mafundi nilionao tu, maana nikutajia moja moja uwezo wao ni hatari. Mimi siangalii majina, mimi naangalia uwezo.
Maneno ya mwisho kuelekea mtanange wa Simba na Yanga dakika 90, unawaambiaje mashabiki wa Simba kwa sasa?
Kikubwa zaidi niombe tu kuwa kama kuna waliokuja na matokeo kutoka nyumbani kwao, wasitegemee. Yaani wasitegemee kabisa. Naamini kitakachowakuta watafanya kitu ambacho hata jamii akitowapendeza kama kile cha kuvunja viti.
Na ikitokea matokeo yamebadilika kama mmepata nyinyi kipigo, itakuwaje kwa upande wako?
Asitegemee kama kipigo naweza nikapata. Yaani hakuna kipigo leo yani. Yaani labda kupitia swala la magonjwa sitojua. Lakini ushindi ni lazima. Pointi 3 zinarudi Jangwani pale pale.
Asante. Fresh, unaitwa nani?
Msome, msome, msome.
Msomi.
Yeah.
Msomi, umependeza kwanza na jezi yako ya Simba pamoja na kitambaa.
Shukrani, shukrani, shukrani. Mnyama, mnyama, mnyama kama kawaida.
Matokeo kwako leo unayapokeaje kwanza?
Matokeo sio unapokeaje? Matokeo kwanza, cha kwanza, matokeo yanafahamika.
Yanafahamika kivipi?
Matokeo yanafahamika. Kama kawaida wanyama, mtu anakula kuanzia ngapi? Kuanzia 3 kuendelea. Tumeanza na Arusha wamekula 6, tumefuata Lipuli wamekula 4. Vijana
Kitu gani kinakuaminisha kwamba leo unaweza kuondoka na goli 3 hapa Taifa?
kikosi kipana, kikosi kipana. Tuna Kagere, tuna Ajibu, tuna Bocco amerudi. Safi. Tuna Kiata, tuna David, tuna Luis amesejana, tumemwona jana Luis.
Luis ameingia lakini hachezi leo kwa sababu bado vitu vyake havijakamilika.
Bado hajazuia kitu.
Sasa kipi ambacho kinakusababisha useme mimi naweza nikaondoka na pointi 3 haswa ukiachilia mbali kikosi kipana?
Nimeshakutajia kuna Kahata, kuna Devi, kuna Kagere, kuna Ajibu. Katikati kuna kina Chama. Unaongea nini sasa?
Kwa hiyo leo muuaji atakuwa ni nani kati ya hao waliowataja?
Bobo. Ni hivi, Kagere kwanza ana goli. Kagere ana magoli kuanzia haya mawili. Mengine yanafuata. Inaitwa ni 3 points operation.
Ikitokea watani wamechukua pointi 3, kwa upendo wenu itakuwaje?
Ikitokea ni kitu ambacho hakiwezekani, hakipo.
Watani wamechukua pointi 3.
Hii inaitwa one touch 3 point operation. Mchezo umeisha.
Asante sana. Mambo vipi kwanza?
Kama kawa tunamshukuru Mungu.
Unaitwa nani? Unatokea sehemu gani? Shabiki kutoka tawi lipi haswa?
Kwa majina yangu naitwa Kimwaga Hamisi.
Ndio.
Natokea Ubungo pale, tawi la Yanga pale. Niko pale.
Umekuja una furaha, jasho linakumiminika kana kwamba yani unautaka mchezo hata sasa hivi uchezwe.
Yaani natamani hata sasa hivi, yani sema tu ndio hivyo ratiba ilivyo, lakini natamani hata sasa game lianze.
Lakini matokeo kwa upande wenu yapoje leo? Mnahisi mnaweza mkaondoka na pointi 3 mbele ya mnyama?
Yanga sisi kuhusu matokeo hatuna pressure kabisa, kwa sababu tunajua hao wenzetu akili zao wamekuja na pointi 3 kichwani, lakini pointi 3 tunazichukua sisi uwanjani. Kwa hiyo tuna imani kabisa pointi 3 zinarudi Jangwani.
Kitu kipi kinakupa imani kama pointi 3 zinaweza zikarudi Jangwani?
Kinachonipa imani kwanza, kikosi changu na kikubali sana. Umeona? Na mtu kama Nchimbi pale, na mtu kama Yikpe, nina mtu kama Nyonzima pale katikati. Kwa hiyo naamini leo Simba wasitarajie kupata pointi 3 kwa Yanga kama ilivyokuwa zamani.
Lakini kuna gepu pale la beki Lamine Moro hii leo hachezi, uone kama itakuwa ni chochoro kwa Simba kupata matokeo?
Hapana, kwa beki pale Yanga sehemu ya ulinzi tuko vizuri. Kama Lamine Moro amepata hayupo pale, maanake pale Yondani anaweza kacheza na Dante, Yondani anaweza kacheza na Sonso, Yondani anaweza kacheza na Aliali, yoyote yule atakayecheza na Yondani, maana ulinzi utakuwa imara.
Wape salamu mashabiki wa Simba ambao wanasema wanaweza kuondoka na pointi 3.
Hao wasahau kuhusu pointi 3, na nawaambia wataondoka wakiwa wanalia kutoka hapa Taifa. Pointi 3 zinaenda Jangwani inshallah.
Unaitwa nani?
Naitwa Daniel William, natokea Ubungo, maarufu kama Mr. D. Shabiki ndakindaki wa Young Africans.
Ndio.
Yanga daima mbele nyuma mwiko. Nakubali sana Yanga wanangu.
Yapi kipi ambacho kimekufanya leo uje kwa kutamba kusema unaondoka na pointi 3 wakati mchezo ni mgumu na unajua Simba wana kikosi kipana na wachezaji wazuri kuliko timu nyingine?
Kwanza sana mimi Yanga naikubali kikosi kipana tofauti na mwaka jana. Mwaka huu una Nchimbi pale, una Yikpe, una Molinga. Shida nini? Kushoto kule una Sibomana, una Angasa, huku una Kaseke, una Balama, katikati kuna fundi Nyonzima, Haruna Fabregas fundi wa mpira. Shida nini? Ndio maana najiamini kikosi naikubali of course. Pointi 3 muhimu tunashinda. Leo wenzetu wale wanakuja na matokeo yao, lakini watazimia leo nakwambia basi.
Wape salamu walokuja na matokeo yao uwanjani.
Mimi naamini kwamba game of course ina 50 kwa 50 hii dabi. Lakini mimi naamini Yanga tunashinda. Wasije kuzimia pale ndani kwa sababu na matokeo yao. So wanajua wenyewe wanakuja na matokeo nashinda. Pale watazimia, ambulance hazitoshi. Na waandishi wa habari nawaomba pale wachukue matokeo yote wanaozimia, watukio wote tuwaone wanaozimia. Tena kama Haji Manara yule. Najua atazimia leo pale. Salamu zangu zimefika.
Sana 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 sana.
Poa. Unaongea na Kidani. Unaitwa nani? Jitambulishe.
Naitwa Haji Ali kutoka Kigamboni.
Kutoka Kigamboni.
Yeah.
Umetoka Kigamboni mpaka Taifa hii leo kuja kushuhudia mchezo kati ya Simba na Yanga na unaonekana umependeza kwa jezi za Simba safi kabisa. Nini maoni yako kuelekea mchezo huu saa 11 ya jioni?
Nakwambia mpaka ijafika saa 11:30 tayari kasha kufunga goli 3 Chura FC Yanga.
Kitu gani kinakuaminisha kama leo unaweza kuondoka na pointi 3?
Tupe vizuri. Ndani ya mechi 5 zilizopita hatujafungwa hata mechi moja.
Lakini kumbuka ulikuwa unacheza na Ndanda, ulikuwa ukicheza na Lipuli, sisi Yanga.
Zote zipo ligi,
Matokeo kwako wewe unayapokeaje kusema kwamba unaondoka na pointi 3?
zote hizo zipo ligi kuu na wenyewe walikuwa naona mpira ni uwanjani dakika 90. Sisi hatuungiungi, mpira unaonekana.
Muuaji kwa upande wenu leo atakuwa ni nani hasa?
Muuaji Kagere na muache. Kagere leo hafungi. Kuna Kahata, kuna Hajibu mzee wa makofi. Ya, watu kama hao, kuna Shibubu. Yaani watu wa Kagere watambana lakini hata
Lakini upande wa pili kuna maingizo mapya, uone kama mchezo utakuwa mgumu kiasi chake.
maingizo mapya mchezaji hawezi kuja jana leo akaperform kama inavyotakiwa. Au sio bwana? Mchezaji alikuwepo Simba, Nyonzima tunamjua alikuwepo Simba. Kwa hiyo yule pale sisi Pascal Wawa tushamkabidhi Sultani. Tushamkabidhi bwana, shughulika naye huyo. Hatuna shida naye.
Asante sana.
Okay, hamna.
Poa.